Yuboxtv.
Unafikiri Chalamila ili tangazo la kuweka polisi na wanajeshi barabarani, unafikiri amelitoa kichwani mwake au ni kitu ambacho ameongea behind the scene na CCM wenzake na serikali na Samia au na watu wao, alafu yeye kasema? Unafikiri wamejadiliana kwanza kabla hajaja au ni yeye tu amekurupuka ameongea hivyo? Ni hilo.
Ana maelekezo.
Shukran sana brother Lema.
Ah, karibu. Ah, ah, Mheshimiwa Lema
Ye- Dr. Patrick, umesikia jibu la brother Lema hilo?
kabla sijampa nafasi ya kunani ya kuexpound hapo, mimi nikimwangalia Chalamila namuona yote mawili anayaweza, yote mawili yepi, yote mawili yepi, anaweza akakurupuka, anaweza kwa sababu ameshawahi eh, alishawahi kukurupuka, lakini vile vile inaweza kawa ni kama mchezo tu kametengenezwa, ameongea kwanza kule na rais, yes, ndo commander in chief, ameongea na rais, rais akampa okay, akampa okay. Kwa hiyo sisi wenye akili, hata kama tunajua huyu anaweza akakurupuka, lakini ukweli unabakia ya kwamba majeshi katika nchi yetu hayako chini ya regional commissioner, yako chini ya commander in chief, rais wa nchi. Kwa hiyo moja kwa moja inalalia kwa president. Kwa hiyo lolote litakalotokea, lawama zote kwa president, ndio inavyoenda. Lakini nishukuru sana nini Dr. Nigula kwa maneno mazuri ya kujenga hoja na kuelimisha. Aliyekusikia amekuelewa. Nashukuru sana kwa hilo. Mheshimiwa Lema, naona umeingia, nitakupa upendeleo lakini nitambue Bryson.
Nataka kujibu hilo swala la Libe tu mara moja kwamba hakuna mkuu wa mkoa kwanza statement yake sio coincidence.
Ndio.
Statement yake ni organized statement. Ni organized statement, yani sio kwamba amekutwa kwenye msiba akawajua masuala ya usafi, ni kwamba ametoa statement official kabisa. Nimekuwa naangalia video na statement yoyote ambayo ina involve askari, hata kama ni vitisho kwamba hiyo statement haitafanywa, maana yake alikuwepo na afisa wa usalama wa mkoa ambaye anaingia kwenye kikao cha kamati ya ulinzi ya siasa ya mkoa, na maana yake na pale huwa kunakuwa na mwanasheria wa mkoa kwenye vile vikao. Kwa hiyo wanamwambia kabisa kwamba statement yako inaweza ikawa na impact kubwa, kwa sababu wewe sio amiri jeshi mkuu na pengine wanajeshi wanaweza wasifurahi. Sasa tunafanyaje? Na kwenye kikao cha RCC anakuwepo vile vile kama ni kamanda wa jeshi wa eneo hilo, kama mkoa wa Dar es Salaam anakuwa ni kama labda head of operation whatever, wana majina yao pale. Lakini yule naye anasema kwanza msiki opinion kwa watu wazima. Sasa opinion hapo ukiniuliza mimi, watakuwa wamesiki kwa viongozi wa CCM, not Kinana, not Kinana hata kidogo, au kwa sababu hawamwamini. Na watakuwa wamesiki opinion juu zaidi, kwa sababu hata PM akiambiwa jambo kama hilo atakataa, atasema hili jambo muhusisheni rais, kwa sababu rais ndo mwenye majeshi. Kwa mpaka anasema aidha ni kutisha ama sio kutisha, hata kama halina baraka kwa kiwango hicho, lakini lina consensus kwamba nenda katishe kwa njia hiyo, Hiyo consensus nayo na hiyo consensus mpaka Ikulu inajua. That's my opinion, kwa sababu any movement ya kusema utalichukua jeshi lije lifanye usafi barabarani is a ridiculous a kind of humiliation kubwa sana, na nilisema hapa mwanzo kwamba wasiwasi wangu mkubwa ni jeshi kuanza kuingia kwenye tamaa ya utawala. Yaani unafahamu ukiwa una nyumba nyumbani alafu nyumbani kwako una small bar, una small counter bar, then wakija rafiki zako, you have cigar, you have whiskey, you have nini, my wife pale anawatengenezea tengenezea korosho. Siku moja ukimkuta mtoto wako anavuta sigara na anakunywa whisky somewhere, umeenda kumsalimia mahali fulani, you'll never be so much surprised kwa sababu ni culture ametoka nao nyumbani. Sasa wasiwasi wangu mkubwa kwamba wanajeshi ni watu wenye akili, na amesema hapa Bishop Mpemba, sacrifice ya kwanza ya nchi wanachukua wanajeshi, ndo mzalendo namba moja, na wanaona, wanaangalia hoja, wameona uchaguzi wa 2020 ulivyokuwa, wanaangalia bunge linavyoendeshwa, wanajua issue, wanasoma mitandao, wamo humu, hata hapa wamo, na wana maisha magumu kweli. Mimi nikiwa naenda Babati ama Makuyuni ama Monduli, lazima kila lazima gari yangu niwape wanajeshi lifti kuwashusha pale Monduli pale kwenye baraki yao ya mafunzo ya infantry lifti. Hata wakati mwingine kuta kuna mvua kubwa kweli, hata sita wanajishindia huko. Sasa hatari kubwa ni kwamba wanaona sio blind hawa watu sio blind, yani kwamba kwa sababu you can order. Sasa issue hatari ni kwamba ambao usalama utakiwa wawe very sensitive, Very sensitive kwamba unaruhusuje sio tu matumizi ya jeshi, hata jina jeshi likatumika katika mambo ya kiuni, yaani jina lao tu kutumika katika mambo ya kiuni, unaruhusuje? Alafu swali, ukifanikiwa na wao kuwaondolea confidence na uongozi wa nchi, na unafanikiwa mara moja tu, wao wakichukua hatua, watachukua hatua kama sisi tunavyochukua hatua ya kusema kwenye social media, ama hatua yao itakuwa ni more serious? Mm. Na ikiwa ni more serious, which seriousness?
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.